Ndugu mtazamaji wetu wa Nitetee TV na mfuatiliaji wetu wa Nitetee Foundation, tayari tuko hospitalini ambapo kama nilivyokuambia tunaenda kumuona mkurugenzi wa Nitetee Foundation Dr. Flora Godwin Lauwo ambaye ameumwa sasa takriban wiki ya pili, na mmekuwa mkiuliza maswali mengi, wengi mkija ofisini kutaka kujua hali yake na afya yake. Basi nikasema tumtembelee leo tuweze kujua nini tatizo ambalo linamsibu na anaendeleaje kwa sasa na anatuambiaje sisi ambao tunampenda na tunatamani aweze kurudi ofisini ili aweze kuendelea kutoa huduma kama kawaida. Angali wengi tumekosa huduma hii tangu kipindi ambacho hayupo. Dr. Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Pole sana.
Asante. Yeah.
Tukasema tusiishie hapa, tuje hospitalini ili tuwaeleze Watanzania ambao kimsingi wanakufuatilia sana, na kwa sasa hivi ukiangalia kweli kwenye social network umepotea kidogo, sio kama ambavyo wakati ukiwa na afya yako. Unaendeleaje?
Sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Kwa sababu maradhi ni ya kila mtu na hata uwe mwamba lazima utaugua tu. Hakunaga binadamu ambaye ameumbiwa kwamba yeye ni mzima milele. Kwa hiyo kukutana na matatizo kama haya ni kitu cha kawaida. Na ni kweli nimepotea kwenye social network ambayo imekuwa ikisaidia watu ambao wako nyuma yangu, na hii ni kutokana na kwamba kwa sababu nimeugua. Lakini ni siku chache tu, wiki mbili tu, na sasa naendelea vizuri.
Dokta, wiki mbili ni nyingi sana ukizingatia kwamba kwa wiki hizo mbili ungekuwa umewagusa watu wengi kama ambavyo tumekuwa tukiona, na ukiangalia pia ofisini kwako wamekuja wengi kwa kipindi hicho ambacho haupo. Kwa hiyo nadhani ni nyingi sana, na ndio maana watu wana wasiwasi. Shida ilikuwa ni nini, dokta?
Mimi kwanza nimesikitika kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuja hapa wakiwa na maswali kwamba tunasikia wamepewa sumu na nini na nini, lakini ukweli ni kwamba siwezi kusema kwamba nimepewa sumu au si imepanda imeshuka. Hicho siwezi kukithibitisha, lakini ukweli ni kwamba kuna kitu kinaitwa food poison ambayo ni chakula labda umekula chakula ambacho kimekuwa na sumu. Yani hiyo food poison iko kwenye kila mtu. Unaweza ukala hata maharage yakawa ni food poison kwako. Kwa hiyo ndo kitu kilichotokea, lakini watu wameitofautisha, wameileta tena tofauti kwamba nimelishwa sumu na nini na nini. Mimi natamani tu wajue kwamba sijalishwa sumu, japokuwa mpaka sasa nimejaribu kupima vipimo vyote, lakini bado hawakugundua haswa ni nini ambacho kinanitatiza. Kwa hiyo napenda tu kusema namshukuru Mungu.
Pole sana.
Naendelea vizuri, nikitoka hapa nikachape Miracle chai.
Ya, ni kweli. Unataka kwa kipindi ambacho umekuwa haupo ofisini, na watu wamekuwa wakija hawakukuti, unawaambiaje wale ambao wamekuwa wanakukosa ofisini na wangetamani kujua kwamba unaendeleaje na utarudi lini ofisini?
Kwa sasa naendelea vizuri. Yaani najua nikitoka hapa nitaendelea kufanya kazi ya jamii kama kawaida. Na kama nitarudi kuumwa tena bado madaktari wapo, na nawashukuru sana madaktari wa Royal ambao ni hapo nilipoweza kulazwa muda wote, wamenihudumia vizuri, huduma yao ni nzuri, wamekuwa wakinibembeleza kama mtoto, na natamani hata niendelee kubaki hapa nisirudi tena kwenye zile pilika. Lakini hapa ni hospitali, lazima niondoke.
Ya, na afya pia ni muhimu pia. Kuwa nje ya ofisi kwa wiki mbili, unahisi ni nini ambacho kimepungua katika maisha yako na pia katika kazi zako?
Kilichopungua au kilichokwama hapo sana, nilikuwa nimepanga mimi ratiba ya kwenda Dodoma. Wakati wabunge wanaapishwa, hicho cha kwanza ndo kimekwama. Lakini kingine ni wagonjwa ambao nimekuwa nikiwahudumia, ambao nilikuwa bado niko nao, tunaelekea kuendelea kusaidiana kama Mzee Idi na yule mama. Sijawaona tena na sijajua kinaendelea nini, lakini naweza tu nikasema hakuna kikubwa sana ambacho kimekwama zaidi ya hayo. Sana nadhani na watoto wangu ambao huwa nawaona mara kwa mara, lakini najua tu nitarudi kuwaona.
Wamekumisi. Ndugu mkurugenzi, ni kweli kwamba unaendelea vizuri. Hebu tuambie Unavyojisikia hasa katika mwili wako tangu ulivyofika na mpaka sasa hivi, maana bado tuna hofu, si kama bado unaumwa, japo unaweza kuwa unajisikia uko sawa. Unajisikiaje tofauti kati ya ulivyofika na mpaka sasa hivi tunapo?
Kwa sasa najisikia vizuri, mwili tu hauna nguvu, lakini naweza nikasema yaani natamani ningekuwa niko nyumbani kwa sababu wakati niko hapa kuna dada ameletwa ambaye yuko chumba kinachofuatia aliyepata ajali ya pikipiki na ameumia sana mwili wake. Kwa hiyo nikisikiliza anavyolia wakati anasafishwa vidonda, anavyolalamika na jinsi ambavyo ameumia mwili wake, najiona kama mimi ni mzima kabisa. Kwa hiyo hata bado mimi najiombea, lakini pia ninamuombea sana huyo dada. Lakini pia ninatamani watu ambao ni wazima wawe wanajitahidi sana kuombea wale walioko mahospitalini. Huko kwenye haya mahospitali kuna watu wanaumwa. Yaani kuna watu wanaumwa jamani. Kwa hiyo kama wewe ukiamka umelala mzima, umeamka mzima, umelala mzima, umeamka mzima, ni kitu kikubwa sana cha kumshukuru Mungu.
Kabisa.
Kwa sababu dada alikuwa mzima, leo amevunjika miguu miwili, amepata majeraha makubwa sana kwenye mwili wake, na alivyoletwa na nilivyomuona nilitamani mimi niwe niko nyumbani. Unaenda hospitali ukiwa unaumwa, wewe unaona kabisa unaumwa, unatetemeka na umeshikiliwa, lakini unakuta mwingine amelala kwenye kitanda. Unatamani wewe uwe mzima uondoke, yule ndo aonekane anaumwa. Ndio.
Kwa jinsi gani kweli una roho ya kipekee, unaumwa na bado unawazia wengine. Basi sisi tunafurahi sana kuona unaendelea vizuri, sababu ndio ilikuwa maombi yetu na ndio furaha yetu kuona kwamba unaendelea vizuri. Na niwahakikishie pia Watanzania ambao walikuwa na wasiwasi kwamba mtetezi wenu basi anaendelea vizuri, na naweza kusema kidogo mmeona hata tabasamu kwa mbali. Kwa hiyo tuzidi kumwombea na tunaamini atarudi katika afya yake ya zamani na ataendelea kuchapa kazi kama kawaida na atamgusa kila mmoja. Kwa hiyo karibuni, muendelee kutufuatilia Nitetee TV pamoja na Nitetee Foundation. Karibu sana. Lakini pamoja na kwamba tumeweza kumuona na kuongea na mkurugenzi wa Nitetee Foundation, katuambia kuna mgonjwa ambaye amerushwa naye, basi tunatamani naye tukamuone, tuweze kuongea naye, tuone anaendeleaje. Lakini tukitoka hapo pia tutaweza kuonana na daktari ambaye amekuwa akimuuguza mkurugenzi wetu Dr. Flora, na ataweza kutuelezea kidogo the way anavyotoa huduma, lakini na anaongeleaje mgonjwa wetu tangu amefika mpaka sasa. Asante sana na endelea kutufuatilia.
Asante kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa ajili ya nguvu na afya njema ambayo umempatia. Mimi naendelea kumfunika kwa damu ya Yesu Kristo, yenye kunena mema kuliko damu ya Habili, yenye kunena mema kuliko damu ya kondoo na mafahali. Ikanene mema juu yake wakati wote Bwana. Ikamponye kabisa na kumhuisha kabisa, asipate hiyo shida tena katika jina la Yesu. Umbariki kwa baraka za rohoni, umbariki kwa baraka za afya, umbariki kwa baraka za hekima na ufahamu na mafunuo mapya Bwana kwa ajili ya maisha yake na watoto na wengi, watu wengi wanaomtegemea. Umbariki kwa baraka za uchumi katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, asante kwa maana umetusikia na umetutendea. Pokea utukufu, heshima na adhama katika Kristo Yesu. Bariki hata wengine na uponye walioko katika hospitali hii Bwana. Nyosha mkono wako wa uponyaji ukawaguse Yesu Kristo, ukawape nguvu na afya njema. Wainuke wakutukuze, walibariki jina lako, kwa kuwa wewe ndio ambaye umehusika na kuwaponya. Nakushukuru kwa kuwa siku zote tunapokuomba hujawahi kutuacha, bali wakati wote unatusikia na kututendea. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba tukiamini umetusikia. Amen. Dada, barikiwa sana. Barikiwa sana.
Naumwa kichwa.
Usijali.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50.
Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Ya, tupo tayari kama nilivyoahidi kwamba tutaenda kuonana na mkurugenzi wa hospitali hii na tayari tuko ofisini kwake. Kama tulivyoona kuna wagonjwa wengi. Mmoja ambaye tumeona ambaye ameongea na mkurugenzi wa Nitetee Foundation Dr. Flora ameweza kuguswa, pamoja na kwamba anaumwa na hali yake haijatengamaa, lakini bado moyo unamsuta kwamba anaonea huruma wagonjwa wengine ambao wako hapa, kama mlivyo alivyoongea na mgonjwa ambaye alipata ajali. Basi twende tukaongee na daktari ambaye ni mkurugenzi, naye tuambie mawili matatu ni kwa jinsi gani hospitali hii inatoa huduma. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Glory Joseph, ni daktari bingwa wa watoto, lakini pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na ni mkurugenzi hapa Royal Hospital. Royal Hospital tunatoa huduma za kibingwa. Tunao madaktari bingwa wa watoto, tuna madaktari bingwa wa moyo, tuna madaktari bingwa wa mifupa, madaktari bingwa wa masikio, pua na koo, madaktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa kina mama na daktari bingwa wa kina mama huyo pia anahusika sana na mambo ya shida za ugumba kwa kina mama.
Asante sana. Dokta, mkurugenzi wa Nitetee Foundation aliumwa na akaletwa hapa, kitu ambacho tumefurahi sana leo kuona kwamba anaendelea vizuri. Ni kazi kubwa ambayo anaifanya katika jamii, ukizingatia kwamba jamii kubwa inamtegemea hasa katika kuwasaidia katika changamoto mbalimbali za kijamii, ikiwepo maradhi, kutatua tatizo ya kimaskini na kadhalika nyingi ambazo nadhani umekuwa ukimfuatilia pia. Hali yake kwa sasa alivyofika na mpaka sasa ikoje? Maana Watanzania wanaogopa na wana wasiwasi kumpoteza malkia wao.
Tulimpokea mkurugenzi wa Nitetee Foundation wiki iliyopita. Amekuwa naye hapa hospitali kwetu kwa zaidi ya wiki moja sasa, na alikuja akiwa anasumbuliwa na shida ya tumbo, lakini amepata huduma nzuri na amepona sasa hivi yuko tayari kuelekea nyumbani. Tunapatikana, hospitali yetu inaitwa Royal Hospital, inapatikana kona ya Bwiru mkabala na hoteli Tai 5, na mawasiliano yetu ni 0746 044 400. Tunatoa huduma zote, tunapokea bima za afya pia, tunapokea NHIF, tunapokea Jubilee Insurance, tunapokea na Mo Insurance, na tunakaribisha wagonjwa wote pia waweze kupata huduma katika hospitali yetu.
Hongereni sana. Mitandao ya kijamii kama Instagram
Tunapatikana Instagram, tunapatikana Facebook, tunapatikana Twitter, kote tupo kama Royal Hospitals.
na Royal Hospital kwa mtu akiandika.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.